Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Oh, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Naomba imba wimbo pamoja nami. Mungu ni pendo, anipenda. Oh, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Oh, sikilizeni furaha yangu, yangu, yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Kweli Baba,
Mungu ni pendo, anipenda.
Nalipotea katika dhambi, nikawa
mtumwa wa shetani.
Oh, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, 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 oh, Mungu ni pendo. Yeye ni pendo, yeye ni pendo Baba. Ananipenda, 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 anakupenda, anakupenda, anakupenda Baba, Baba, anakupenda. Mungu ni pendo, anipenda. Makofi tena na vigelegele. Ongeza tena makofi mazuri kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Wangapi wanampenda Mungu?
Wangapi wanampenda Mungu? Mungu anakupenda sana. Mungu ameniambia nikusalimie Jumapili ya leo. Ameniambia kwamba anakupenda. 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 Amen. Asanteni waimbaji, mnaweza mkarudi kukaa kwenye viti tuweze kujifunza machache kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kujifunza. Unaweza kupunguza hizo mic zote ukatoa ili pawe na usikivu kidogo. Yes, haleluya. Tulikuwa na somo zuri sana Jumapili iliyopita, somo ilopendwa na wengi. Wengi wamekuja inbox, wengine wamekuja kwenye WhatsApp, wengine wamekuja kwenye message, wakasema baba yetu ulitufundisha kitu ambacho hatujatafakari kama siku moja utatufundisha kitu kama hicho. Lakini wengi wao walibarikiwa sana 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 na hili somo linaloitwa saa na majira yako, ama ijue saa na majira ya matunda yako. Kiukweli somo hili limeleta hisia sana katika mambo tofauti tofauti. Somo hili limegusa vitu tofauti tofauti, vitu mbalimbali. Limegusa ndoa, limegusa uchumi, limegusa imani. Lakini kabla sija kwenda kwenye msingi wa somo hili, nataka nikukumbushe wewe ambaye umefika leo, yumkini hukusikia au hukuwepo katika kipindi cha somo hili. Kumbuka tulisimama katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Pale ndio kwenye kichwa hasa cha habari cha somo letu. Lakini leo tutahamia kipengele chengine, kwa sababu Jumapili iliyopita nilifocus sana katika kuhubiri, sikuenda katika mafundisho sana, lakini niliingia katika mahubiri zaidi. Lakini leo nataka nizame ndani ya kilindi cha moyo wako, kwenye kina cha ndani, ili yule aliyekusudiwa na Jehova Shama aweze kupokea sawa sawa na vile Mungu alivyomkusudia. Inawezekana tuko wengi lakini amekusudiwa mmoja. Yamkini tuko 100 lakini amekusudiwa watano. Lakini hata wewe ambaye hujakusudiwa pia sikiliza, pengine utakusudiwa kupitia somo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Saa na majira. Saa na majira. Nilishafundisha kwamba nini maana ya majira na nini maana ya saa. Nikasema kabisa kwamba majira au saa, haya mambo yamewekwa na Mungu mwenyewe. Majira ni kitu alichokiweka Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyeweka majira na ndiye aliyeweka saa. Mungu ndiye aliyeweka majira na ndiye aliyeweka saa, si mwanadamu. Majira ya Mungu sio majira ya mwanadamu. Saa ya Mungu sio saa ya mwanadamu. Wakati wa Mungu sio wakati wa mwanadamu. Kalkuleta za kibibilia zinasema miaka 100 au mwaka mmoja ni sawa na miaka 100 katika ulimwengu wa roho. Lakini miaka 100 ni sawa na mwaka mmoja katika ulimwengu wa roho. Siku 100 sawa ni 10,000 katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nyakati ama saa ama majira ya ulimwengu wa roho hayafanani kamwe na majira ya ulimwengu wa mwili. Wakati wa ulimwengu wa roho haufanani kabisa na wakati wa ulimwengu wa mwili. Ulize mtu mmoja anaitwa Filipo. Wakati yupo mahali anafanya kitu fulani, alikuwa anamueleza mtu kuhusiana na habari njema. Alikuwa anamfundisha mtu, anamshuhudia mtu habari njema. Lakini wakati anaendelea kumshuhudia yule mtu, Bible inaniambia ya kwamba Filipo akanyakuliwa, akaondoka, akasafirishwa ndani ya sekunde. Wakati huo huo tunaona wachawi wamepesi na kukopi kwa Mungu. Mchawi akifumba macho hapa, akifumbua tayari yuko Mpwapwa. Halo, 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 halo. Wanatumia nyungo kusafiria. Kwa tunaona ni kwa jinsi gani shetani alivyoyaiba majira na nyakati. Shetani kwa jinsi gani ameiba muda ambao Mungu ameweka kwa ajili ya mwanadamu. Kwa sababu majira na nyakati havijawekwa kwa ajili ya wachawi. Vitu hivi vimewekwa kwa ajili ya watakatifu wa Bwana. Lakini wachawi wamekuwa wanachezea majira yako, wanachezea nyakati zako, wanachezea muda wako. Kama muda wako ulikuwa ni wa kuolewa leo, utaolewa miaka inayokuja. Kama muda wako ulikuwa wa kujifungua leo, hautajifungua leo. Kama muda wako ulikuwa ni wa kubarikiwa leo, hautabarikiwa leo. Shetani amekuwa anafanya kitu kinachoitwa redundancy, yani anakupelekesha, anakusogelesha au anakurudisha nyuma badala ya kwenda mbele, au anakupeleka upande badala ya kukaa sawa. Kwa hiyo shetani amekuwa mzuri sana katika kucheza na muda wako. Shetani amekuwa mzuri sana katika kucheza na majira yako. Atacheza na majira ya kazi zako, atacheza na majira ya biashara yako, atacheza na majira ya ndoa yako, atacheza na majira ya imani yako. Yeye kazi yake ni kuchezea chezea majira yako na kuchezea chezea wakati wako, ili usibarikiwe kwa wakati, ama usimjue Mungu kwa wakati, au usisimame na Mungu kwa wakati, ama usifanye jambo zuri kwa wakati. Kwa hiyo wakati wako umekuwa ni wa kusikitika, wakati wako umekuwa ni wa kulia, umekuwa na wakati wa kuhuzunika. Hauna wakati wa furaha tena, hauna wakati wa amani tena, hauna wakati wa kusikia furaha katika maisha yako, hauko wakati wa kuona neema katika kazi ya mikono yako. Ule wakati wa kupanda cheo unaondolewa, ule wakati wa kusimama vizuri kifedha unaondolewa. Kwa shetani amekuwa anachezea chezea majira na nyakati za wanadamu. Lakini nataka nikutangazie Jumapili ya leo, hakuna mwana wa Mungu ambaye atakuwa yupo katika madhabahu hii shetani akachezea majira yake, akachezea na nyakati zake, akachezea na muda wake. Nataka nikwambie, shetani anajisumbua bure, hataweza kabisa. Kama ni mwana wa Nabii Petro na mtoto wa madhabahu hii, shetani ataachia wakati wako. Kama wakati wako wa kuolewa umefika, atauachia tu. Kama wakati wako kubarikiwa umefika, atauachia tu. Maana ni saa yako, ni majira yako, ni wakati wako. Lazima aachilie wakati wako. Umefika, wakati wako umefika. Wakati wa kuvaa vizuri umefika, wakati wa kula vizuri umefika, wakati wa kuishi vizuri umefika, wakati wa kujenga nyumba umefika, wakati wa kuzaa watoto umefika. Pale ambapo anazuia sasa anaachilia, lazima aachilie, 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 aachilie. Majira yako yaende kwa wakati. Come on, glory to Lord. Sijui kama niko na watu hapa, sijui kama niko na watu hapa. Glory to Lord. Ni wakati wa nyakati zako kuruhusiwa, pale palipokamatwa paachiliwe. Shetani ni mjanja sana. Wako watu wamesoma vizuri, wamefaulu vizuri, wana madigrii lakini hawana kazi. Shetani amezuia wakati wa kuajiriwa. Amezuia. Kuna watu wana vipawa vizuri, wana elimu nzuri, wana vipaji, wana neema na vipaji. Unakuta mtu anafanya kazi haifanani na utajiri wake. Zuia.
Ulionayo ni nzuri, lakini unatembea kwa miguu. Ha? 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 Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Una kazi nzuri, unaweza ukaingiza 100,000 kwa siku ama 200,000 kwa siku, lakini unaswaga vumbi, hata nyumba hujajenga, hata maisha yako hajakaa vizuri, hata watoto wako hawasomi vizuri, hata mke wako havai vizuri. Tayari shetani ameshacheza na muda hapo kama hujui. Tell your neighbor, it's my time. Ongea na jirani yako, mwambie ni muda wangu sasa. Sema ni muda wangu sasa. Sema ni muda wangu sasa. Kama shetani ni steering wa kuzuia muda, amuulize Sara alivyozuia muda wake wa kuzaa. Lakini Sara kaja akapata mtoto, na alipopata mtoto Sara akatoka kuitwa Sarai akaitwa Sara. Maanake muda umebadilishwa, sio muda wa utasa tena, bali ni muda wa kubarikiwa na kuongezeka uzao. Naye akamwambia, uzao wako hakika nitaufanya kuwa mkubwa kama vile nyota za angani, na utakuwa mwingi kama vile mavumbi ya kwenye ardhi. Maanake anayezuia muda wako anajisumbua bure. Saa ya maongezeko ikifika imefika, lazima viongezeke, hata vizuiliwe kiasi gani, lakini lazima viongezeke. Glory to Lord, glory to Lord, glory to Lord. Nataka kuona watu wakiongezeka, nataka kuona watu wakiongezeka. Baraka zako ziongezeke, fedha zako ziongezeke, yo. Watoto wako waongezeke. Tunataka kuona ongezeko. Oh, glory to Lord. Siku hadi siku mshahara wako unaongezeka, siku hadi siku ofisi yako inaongezeka, siku hadi siku afya yako inaongezeka, siku hadi siku watoto wako wanaongezeka kielimu. Oh, kwa wakati wa Bwana kila jambo linafanikiwa. Haleluya. Ameweka majira, ameweka nyakati, akaweka usiku, akaweka mchana. Na kama akaweka usiku, akaweka na mchana, akaweka na asubuhi. Kama ni wakubarikiwa asubuhi, lazima uione baraka ya asubuhi. Kama ni wakubarikiwa mchana, lazima ubarikiwe mchana. Kama ni wakubarikiwa usiku, lazima ubarikiwe usiku. Sikiliza, usiku sio usiku wa kuogopa wachawi. Usiku ni usiku wa Bwana. Ameweka usiku maalum, amesema siku ni hii, usiku huu ni usiku wako, sio wa mchawi.